Hiki kitabu kitakatifu mwandishi wake wa kwanza ni Musa.
Naam, hali gani ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika matangazo yetu, na mimi ni Ibrahim Hilary, mwenzangu ni Yasini Ngitu. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea update mbalimbali juu ya msiba huu mkubwa kutokea hapa Kahama, mkoani Shinyanga. Na labda ndugu mtazamaji ungeweza tu kuona pia katika video ambazo tunakuonesha ni kwamba watu wanaendelea kufurika hapa, na kama unavyoona ni ibada hiyo takatifu iko inaendelea katika eneo hili, na yote kwa yote ni kwa ajili ya kumwombea ndugu Marco aliyepoteza maisha, na alikuwa ni miongoni mwa waimbaji wazuri sana katika kundi hili kubwa la Zabron Singers. Hayupo tena Marco na itabaki historia, lakini tutaendelea kumwezi kwa namna the way alivyokuwa akitumika katika kueneza injili nchini. Na kama unavyoona ni ibada hii ikiwa inaendelea, lakini pia kwa siku ya kesho patakuwa na ibada kubwa ambayo itaambatana na salamu mbalimbali kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia baada hapo mwili wa Marco utaenda kupumzishwa. Na labda nikikusomea tu ratiba ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV ni kwamba kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1:30 patakuwa na ibada pale nyumbani. Lakini baada ya hapo patakuwa na ishu ya waombolezaji kuwasili nyumbani, na hii itakuwa ni saa 3 mpaka saa 4, na baada ya hapo patakuwa na chakula, hiyo ni saa 4, na baada ya hapo patakuwa na ibada ya mazishi sasa ambayo itaanza saa 6 kamili mpaka saa 9, na katika ibada patakuwa na masuala ya historia fupi, utambulisho wa hotuba, salamu za rambirambi, na hii itakuwa na ile kuona mwili wa Marco itaambatana na hapo. Na baada ya hapo sasa watakwenda Maloloni, na hapa ni makaburini, na baada ya hapo sasa watu watarudi nyumbani na vitu vingine vitaendelea kufanyika hapo. Tukasema tukupatie tu ndugu mtazamaji ratiba hii kwa sababu msiba huu ni mkubwa na watu wengi wanafuatilia na wanahitaji kujua na namna ya kufika katika msiba huu mkubwa. Mimi ni Brian Hilary, mwenzangu ni Yasini Gitu. Endelea kuwa karibu na Bongo5 TV, lakini pia endelea kuwa karibu na bongo5.com, lakini pia usisahau kufuatilia Recap na Mando inayoruka Jumatatu, Jumanne na Jumatano chini ya Almando Pablito Ali Juma.
Hiki kitabu kitakatifu mwandishi wake wa kwanza ni Musa. Sorry. Akihofia kuja kama malaika Lucifer ashuke mzima mzima, maana Mungu alikwisha kuwaonya kwamba kuna adui, jihadharini, msije mkabadilishwa mawazo, kuna adui na msile. Sasa shetani akafanya ubunifu, maana Eva anatembea peke yake akiwa na tahadhari katika ubongo wake kwamba tuliambiwa kuna malaika aliasi, ingawa niko peke yangu, akitokea sina. Na hapo ndipo shetani akihofia kuja kama malaika aliyefukuzwa mbinguni. Hiki kitabu kitakatifu mwandishi wake wa kwanza ni Musa. Sorry. Akihofia kuja kama malaika Lucifer ashuke mzima mzima, maana Mungu alikwisha kuwaonya kwamba kuna adui, jihadharini, msije mkabadilishwa mawazo, kuna adui na msile. Sasa shetani akafanya ubunifu, maana.